Mimi hapa wivu. Wewe chizi wewe.
Hebu kwenda zako.
Wivu. Wewe. Ameliwa mura huyo. Unapenda mwanaume wa mtu.
Ehe, sasa hapo kwenye hiyo budget hiyo iongezee kidogo, alafu ili sasa na sisi tupate hela nyingi. Sasa unapoifanya bajeti kwa ndogo, maana yake hata sisi pia tutaonekana biashara yetu haiko sawa, maana yake tutapata hela ndogo. Na mimi kama unavyojua nishatoka huko kwenye vihela vidogo vidogo vya supu. Fanya tupate pesa nyingi, watu tujenge, tununue magari ya kifahari, tuhonge, vitu kama hizo. Alafu hii voice hakikisha unawatumia wafanyabiashara wote ili tuonekane na sisi tuna thamani. Fanya hivyo bwana. Sasa hapo kwenye hiyo budget hiyo.
Kwa hiyo Nondo umeamua kuingia kwenye njia zangu, si ndio?
Bado sijakuelewa. Unaweza ukanielewesha vizuri zaidi?
Utanielewa tu. Kilichokufanya na kikakutekenya ukamwambie mkeo kwamba eti mimi nataka kumwekea sumu. Haukuishia hapo. Ukamwambia eti nakupenda wewe kimapenzi. Mimi.
Kumbe imekuuma eh? Na bado hiyo ni rasha rasha. Kubwa linakuja. Pole.
Sawa Nondo, lakini nakumbuka wewe mwenyewe ndio ulioniambia kwamba naomba usiingie kwenye njia zangu, usiseme vitu vyangu. Nimefunga mdomo wangu. Sijawahi hata siku moja kupita kwenye mipaka ya maneno yako. Inakuwaje leo wewe ukamwambia mkeo kwamba eti mimi nakupenda? Eti nataka kumwekea sumu?
Pejo, mara ya mwisho kukaa mimi na wewe tulikubaliana kabisa, ukapaza mishipa yako ukasema kwamba mimi na wewe tushindane. Ukadhamiria kushindana na baba mwenye nyumba. Kwa hiyo nimesimama kama baba mwenye nyumba, natekeleza majukumu yangu kama baba mwenye nyumba. Na hiyo ni rasha rasha. Mvua kamili inakuja. Sio wewe tu. Na ile mbiliki mwenyewe mwenzio. Hakikisha na wakomesha baadaye.
Nondo, ukae ukijua kwamba nikisema nifungue mdomo wangu hata kwa sekunde 5 umeishiwa.
Kitu kingine ni kwamba unaweza ukahisi labda mimi eti nakutaka, mimi kiukweli wewe sikutaki.
Mimi.
Lakini kama wewe mwenyewe utaamua kuona ni binadamu bwana, wewe mtu ulivyo mzuri hivi afu nikatae. Lakini kiuhalisia sikutaki. Ila ukiamua kusema sasa baba mwenye nyumba naamua kukutunuku fresh, ila kiuhalisia wewe hunifai, yaani sikutaki.
Hivi unajisikia ujinga unaozungumza? Yaani wewe mwenyewe unayasikia maneno yako? Hivi wewe ni mtoto wa kiume kweli wewe? Ni mwanaume lijali kabisa wewe kama hivyo ambavyo unaonekana? Hapana. Usije ukawa kama mimi wewe.
Kwa hiyo unamaanisha mimi najifananisha na wewe? Kwamba na mimi napata maumivu mwisho wa mwezi, si ndio?
Najuaje? Yaweza kuwa. Maana ungekuwa na akili za kiume, usingefanya utopolo na ujinga uliofanya kwa mke wako. Yaani unamwaminisha nini mke wako?
Najua ukweli unaojua, na mke wangu kiukweli hata umwambie chochote hawezi akakusikiliza kwa sababu upumbavu wangu na ujinga wangu yeye ndo ameupenda kwa sababu unamfurahisha.
Sasa ngoja. Si umeamua kumwaga mboga? Mimi nitamwaga ubwabwa. Nasubiri. Kaa hivyo hivyo kwa kutulia. Sholi nafuata. Ngedele poli wewe.
Ila unanitaka kiuhalisia.
Mimi nikutake wewe? Wewe si ndio umeenda kujishaua kwa mke wako eti ananipenda? Wewe ndio unanitaka tena hata kwenye ndoto zako. Usije ukalala ukaota na kuhitaji. Sijawahi hata kukufikiria. Danganyana na mrasa mwendawazimu mwenzako. Tena koma kuingia kwenye njia zangu. Nasubiri show linafuata.
Mama. Odi. Odi. Mama. Odi.
Karibu. Nani?
Mbeu.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante. Mama, nimeamua kurudi.
Karibu.
Kule sipawezi, napaweza hapa.
Haya, karibu mwanangu. Karibu. Sijali hapa kwako.
Asante.
Karibu. Karibu sana. Eti kusaidie.
Alo. Poa. Iko hivi. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nimekijua. Ndio. We.
Vipi, mbona kama umeshtuka?
Hata sijashtuka, ni Mbeuza. Nimekuta miskolo zake nyingi sana kwa nikaamua nimpigie.
Mbeuza, ndo ushtuke hivyo my dear?
Sasa kwani kuna kitu unahisi nakuficha au?
Siwezi jua.
Sasa ni Mbeuza. Nimekuta miskolo zake nyingi nikaamua nimpigie. Ndio hapa ananisalimia tu. Ni vile tu umenishtua kwa sababu nilikuwa naongea. Basi.
Sawa. Kuna mgeni wako nje.
Mgeni wangu? Saizi.
Tena si tu saizi. Huyo mgeni wako nina wasiwasi naye.
Wasiwasi nini?
Ndo nikuulize wewe kwa sababu huyo mgeni kama unamkumbuka au kama unamjua yule kaka aliyewahi kuniteka. Ndio huyo mgeni wako.
Ah. G.
Na jina unamjua?
Karibu mwanangu. Nilijua tu utakuja. Karibu. Karibu sana. Karibu mama. Anaambia tatizo nini?
Mama, tangu nimeondoka hapa na dada Pejo, nimekaa naye wiki moja tu. Akaondoka, sijui ameenda wapi. Ila aliniacha na mdada pale. Lakini yule mdada mimi naye azivi kabisa. Hatuendani kabisa. Sawa na mimba. Lakini kuna matendo ambayo ananifanyia, unaona kabisa ni makusudi. Mimi siwezi. Nimeshindwa mama.
Kwani huyu Pejo atakuwa kaenda wapi?
Mama, mimi sijui. Miezi miwili sasa dada Pejo hajarudi. Mbaya zaidi, yule mdada pale kaja mumewe. Ndio siwaelewi kabisa.
Mimi nimepata wazo. Ngoja nikamwangalie kichaa Kai. Yeye atakuwa anajua wapi kaenda kwa sababu ni rafiki yake. Nisubiri nakuja.
Ah.
Peju.
Eh. Fresh.
Nyama.
Nyama sana.
Niambie.
Fresh.
Nimepokea wito wako, nimekuja.
Nashukuru sana. Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Yeah, fresh.
Ah, nakuona.
Yep.
Vipi huko?
Ah, huko poa sana.
Kitaa kinasemaje?
Ah, kitaa kama kawaida huko.
Akija ni mimi.
Kwa nini sikumisi? Ndio maana niko hapa. Kwanza nimefurahi kukuona.
Ah, bwana nimefurahi pia.
Au sio?
Kinachonifurahisha kwamba uko fresh.
Kama kawaida.
Karibu.
Eh, niambie.
Bwana, hapa kuna kitu nataka nikupangilie kidogo. Unisaidie.
Yeah.
Nataka au naomba nitafutie kidekoda, sijui nitadekoda, sijui nika kitu gani ambako nikakichukua nikienda kuweka sehemu, hata kama mtu ana nini mita 2 hivi anaongea pale au mita 3, nimsikie.
Ah, kile kinaitwa kinasa sauti. Ndio.
Hicho kinasa sauti ndo nakitaka.
Sasa Pejo, sasa ungeniambia tu kwenye simu, kwani ilikuwa ina haja mimi kufika hapa?
Je, vitu vingine sio vya kuongea kwenye simu.
Yeah.
Ningekwambia kwenye simu nataka sijui kinasa sauti, wangeturekodi maneno yetu sisi. Sasa mimi si ningekamatwa kwa haraka sana.
Sawa sawa.
Unajua mimi naweza kufanya nini? Unajua hivi. Unaona eh?
Yeah.
Kwa ndio maana nikakuita tuongee hivi macho kwa macho.
Macho tu macho.
Yaani hivi.
Pejo muone wewe.
Unyama sana kwa mimi kwa hapo mimi ukiniletea hicho kidude, uniletee hivi hivi macho kwa macho. Nakuomba.
Ndio.
Si kinapatikana lakini.
Kinapatikana uhakika.
Unyama sana.
Au sio?
Hauna baya.
Ah, kwa sababu wewe uliniambiaga utanipa dili na hii ndio dili ya kwanza, basi mimi nitakamilisha kwa wakati.
Haina noma. Unyama.
Hamna noma.
Naomba tu usimwambie mtu yote kama niko hapa. Sawa eh?
Yeah.
Haina noma.
Basi utazingatia usiwaze.
Nakuomba.
Pamoja.
Mimi nashukuru.
Au sio? Basi mimi nitalikamilisha kwa wakati.
Haina noma.
Pejo.
Oyo.
Basi sawa.
Haina noma.
Kuna chingine?
Hamna kingine, asante.
Hamna noma. Mimi sibini wa shughuli zangu kidogo.
Haina noma. Haina noma.
Poa.
Pamoja.
Unaenda wapi?
Niko naenda huko kutafuta chakula. Shikamoo.
Marahaba za leo.
Salamu, vipi hali?
Salama.
Vipi tena?
Nina shida.
Shida gani? Hela yako umemesisha kupa.
Wala sio la umeme. Yule mdogo wako.
Mdogo wangu?
Eh?
Mdogo wangu gani?
Mbeuza.
Mbeuza?
Eh.
Mbeuza si yupo kwa Pejo?
Ya yuko kwa Pejo, lakini amekuja kwangu, kuna tatizo limetokea huko, sio alomwacha naye, sio kuna nini, ndo amekuja kwangu hapa.
Anasemaje?
Mimi nimekuja kukuulizeni nikajua labda shoga yako Pejo unamjua alipo.
Ah, mama. Fue bibi acha dharau. Mimi shoga yangu Pejo kweli.
Si ndio alikuwa rafiki yako?
Pejo naye unajua mimi Pejo sijamuona siku nyingi sana.
Atakuwa kaenda wapi sasa?
Mimi Pejo mwenyewe yule sijamuona siku nyingi sana. Sasa labda twende tukamsikilize. Labda yeye ndo atoa.
Maana mimi sijui, maana kaja ndo akanisimulia sijui yule mtu aliokaa naye na hawaelewani sijui.
Siku anatokaje Mbeu naye? Sema.
Yaani unachosema yeye kule huyo dada ameshindwana naye ndio maana amekuja kwangu, atakuja kukaa kwangu.
Twende tukamwone.
Haya.